Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, stori kubwa siku ya leo ni stori inayomhusu mtangazaji kutoka Wasafi. Sasa hivi sio mtangazaji kutoka Wasafi, samani sana, mtangazaji kutoka EFM ambaye before alikuwa Wasafi FM na Wasafi TV. Namzungumzia JONIJOO. Yeye anajiita ni CEO wa Kizazi Jeuri kuhamia EFM. Amehamia EFM na ametambulishwa na CEO wa EFM, nadhani pia ni MD wa EFM pamoja na TVE. Anamzungumzia Majay au Majizzo. Amefunguka mambo mazito sana kwenye utambulisho wake na kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, japo yeye kuna vitu ameongea na kusema kwamba kile ambacho tumekiona katika video clip ambayo ameiposti sio kitu ambacho amekimaanisha, lakini huenda kuna vitu ambavyo amevimaanisha. Ebane, EFM amemtangaza JONIJOO kupitia Instagram page yao. Hii ni baada ya kuandika hashtag babako, wakamtag pale JONIJOO CEO wa Kizazi Jeuri, babako, mitaa imekulea, mitaa imekuleta, zilipo ndoto na haso halisi za mtaa. Karibu tulisongeshe, tuendeleze huduma ya Waswahili ya muziki unaongea. Karibu kwenye familia ya Waswahili wa EFM Tanzania na TVE Tanzania. Babako JONIJOO, tunafungua minyororo, tunafungua minyororo. So anamaanisha huenda JONIJOO alikuwa amefungwa minyororo. Kuna posti moja aliposti siku ya jana na watu wengi tulihisi huenda kuna kitu kinaenda kutokea. Alimposti mtu mmoja akiwa amefungwa minyororo, then ameshikilia mic ya EFM, alafu kuandika caption ifuatayo: huyu sasa ni Majizzo, sio peji ya EFM. Akapost na kusema kwamba vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaoaminisha vitu ambavyo havina ukweli. Jamani, wanawafanya vijana wawe wafungwa, tunaifungua minyororo. Akawatag pale TVE Tanzania, EFM Tanzania, kwamba vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaoaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanafanya vijana wawe wafungwa, tunafungua minyororo. Majay naye ni Mswahili. Ukiangalia ujumbe yani una Uswahili kama wote. Ndio maana amejiita ni Mswahili pia na yeye. Yaani amejiita Mswahili, alikuwa anamaanisha kabisa kitu ambacho anakiandika. Kuna shabiki mmoja anaitwa Irene0321. Yeye alikuja na kucomment pale, alafu Majay akaja kumjibu na kusema kwamba, akamwambia kwamba wasikupe shida hao. Hii ni baada ya mashabiki wengi wa Wasafi kwenda kwenye post kumshambulia Majay kwa kudai kwamba kuna vitu anavirusha ambavyo hizi mfano kama wanaona kabisa anamrushia Diamond Platnumz. So wakaenda kumshambulia Majizzo kwa matusi ya kutosha. Then Majay akaja kujibu kwamba wasikupe shida hao, tumeshawazoea, hawajiamini, wanatuma sana vikaragosi. Wasikupe shida hao, tumeshawazoea, hawajiamini, wanatuma sana vikaragosi, wakati mwingine hata hawajui mwendelezo wa story ni upi. Jamaa Mswahili kweli kweli. That's why nimekuambia before kwamba kwenye Uswahili hapa nanilio amekutana na Mswahili mwenzake bana. So hiyo ndo story ambayo imetrend sana mitandaoni, na siku ya leo baada ya kumtambulisha rasmi JONIJOO kama mtangazaji mpya wa EFM pamoja na TVE, Majizzo pia naye ameandika ujumbe wake kwa kusema kwamba alianza kwa kumtag, unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa. Anatambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi kama CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM na TVE ndiyo familia yako, karibu sana. Akaweka hashtag babako, akamtag pale JONIJOO. So JONIJOO amehamia rasmi EFM. Ebane, sasa kuna watu wanajiuliza jamani, Platnumz Diamond ana hela sana. Wasafi ni brand kubwa, brand ambayo inamilikiwa na msanii ambaye ana brand yake pia ni kubwa. Wasafi kwa ujumla ni brand kubwa. Kwa nini JONIJOO amehama Wasafi na kwenda EFM? Jamani, unajua sasa hivi kiwanda cha habari kimeshakuwa kama kiwanda cha mziki, kimeshakuwa kama kiwanda cha mpira. Unakuta mtangazaji anahamia huku anaenda huku, akitoka huku pia ataenda huku, akitoka kule dau likipanda pia anaenda kule. So it's all about dau. Bila shaka EFM umefika dau la juu zaidi more than ndugu zangu wa Wasafi, that's why akaamua kuhamia kule EFM. Au pengine mambo yake pamoja na Diamond Platnumz hayajakaa sawa, wamevurugana na vitu kama hivyo, au mshahara pengine ulikuwa mdogo, au utakuta alikuwa anapewa let's say shilingi kadhaa, labda alikuwa anapewa 1 million, Then Maje amemwahidi utapata milioni 3 na vitu kama hivyo, akaamua kubwaga manyanga na kuhamia upande wa EFM. Lakini hao wafanyakazi wanafanya kazi kwa mikataba, sio? So huenda naye pia kuvunja mkataba wake pale Wasafi, hela pia imetumika. So naweza kusema ni jeuri ya pesa ambayo imeonyeshwa na Majizzo. Ndio maana bwana JONIJOO ameamua kuhama na kwenda EFM, kwenda kule ambako anaona atapata kile ambacho alikuwa anastahili kukipata. Pengine Wasafi kile kitu ambacho alikuwa anakitegemea kukipata hakukipata. That's why ameamua kuhama na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, upande wa tatu, upande wa EFM, upande wa pili ni upande wa CMG, as you know, as normal as usual. Nimeona watangazaji wanahama katika vituo hivi viwili, not viwili, vitatu. Tumeona kuna watangazaji wanahama Times FM wanaenda Wasafi. EFM pia amechukuliwa Maulidi Kitenge, ilikuwa mwaka jana akaenda Wasafi. JONIJOO alichukuliwa Times FM, kama ulikuwa ufahamu inabidi ulijue hilo, akaenda Wasafi na ndio alikuwa mtangazaji wa kwanza kabisa kwenda katika kampuni ya Wasafi, I mean Wasafi Media kwa ujumla, kwenda kama mtangazaji official. And this time around mpira umeenda EFM, ameamua kuhamia EFM, huenda kule atakipata kitu ambacho yeye anaona kabisa anastahili kukipata. So sababu kubwa hapa, ukiwa na akili tu timamu huwezi ukasema sijui ni nini, sijui ni nini. Sababu kubwa it's all about mtonyo. Pesa ni mwanaharamu kama ukiitumia vibaya, lakini pesa inaweza isiwe mwanaharamu kama usipoitumia vibaya. That's why ukienda kanisani unatoa pesa kama sadaka, ukienda msikitini unaweza ukatoa sadaka pesa, na maisha mengine yakaendelea. So pesa inategemea na namna ambavyo wewe unaitumia. Ukiitumia vibaya inakuwa mwanaharamu, ukiitumia vizuri haitakuwa mwanaharamu. So it's all about money. Ndo sababu kubwa iliyomfanya JONIJOO ahame Wasafi kwenda EFM. EFM amepanda dau, that's why JONIJOO akaamua kuhama na kwenda kule aendelee kutafuta maisha yake. Ni kijana anatafuta maisha na vitu kama hivyo. Kumbuka Wasafi wametoka kufanya usajili mzito, wamefanya usajili wa Lil Ommy. So baada ya Lil Ommy kwenda pale Wasafi, nikaona na kipindi cha Block 89 kikawa kama cancelled hivi na akikuendelea kabisa. So kina Mtu Imara, sijui kina Alia, kina Calypso hawakuendelea na kipindi, and this time around namuona JONIJOO amehamia upande wa pili. So huenda pia Lil Ommy akawa sababu ya JONIJOO kuhama Wasafi. Baada ya Lil Ommy, huenda JONIJOO aligundua dau la Lil Ommy au mshahara ambao analipwa Lil Ommy ni mnono zaidi ya wa kwake yeye, akakasirika na mambo yakawa hivyo, akaamua kuhama. So hatujui chanzo kikubwa hasa ni kitu gani au kitu ambacho alikitegemea baada ya kuhamia Wasafi hajakipata. That's why ameona atafute maisha sehemu nyingine upande wa EFM. Tuendelee kusubiria tuone which is which, lakini no, maisha ni sehemu yoyote. Mashabiki wengi sana wa Wasafi wameanza kumshambulia JONIJOO kwa kudai kwamba ni msaliti na vitu kama hivyo, lakini maisha ni popote. So tuendelee kumwombea JONIJOO afanye vizuri maisha yake hayo. Mike ndo chakula chake na mdomo wake pia ndo chakula chake. Bana, naomba nisonge sana, it's your time na uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Unaonaje JONIJOO kuhama Wasafi? Je, unahisi ni pengo kubwa kwa Wasafi au kawaida tu? Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Bye bye.
Nakwambia sio kila aliye switch ni rich, na sio kila demu mnayekutana beach ni bitch, na sio kila wakipreach wana teach, mnachanganya paka sielewi which is which. Labda ni witch doctor Unju ndio sababu iliyofanya washikaji waanze kujifunza hesabu. Me so hater man, I love you. No homo. Napanda juu man above you with no promo. Watoto wangu nyie, mi ni baba yenu. Mbona mnasimanga kama nakulaga kwenu? Huwa sina swaga zenu za kusazasaza menyu na mwaga pombe chini kwa kumbuka marehemu. Wamevamia kwetu kibwege, sasa wanalia Yesu ni bebe, Yesu ni kwele, Iseti ni dere, hata Slay Queen ukienda peku ni umeme kata Nesco na unju ni matunda kama Chesco. Sikiza linalofuata tetemeko kutoka kwa Mobutu Sese Seko Kongo. Sio kila aliye switch ni rich, na sio kila demu mnayekutana beach ni bitch, na sio kila wakipreach wana teach, mnachanganya paka sielewi which is which. Labda ni witch doctor Unju ndio sababu iliyofanya washikaji waanze kujifunza hesabu. Me so hater man, I love you. No homo. Napanda juu man above you with no promo. Watoto wangu nyie, mi ni baba yenu. Mbona mnasimanga kama nakulaga kwenu? Huwa sina swaga zenu za kusazasaza menyu na mwaga pombe chini kwa kumbuka marehemu. Wamevamia kwetu kibwege, Sasa wanalia Yesu ni bebe, Yesu ni kwere, Iseti ni dere, hata Slay Queen ukienda peku ni umeme kata Nesco, na unju ni matunda kama Chesco.
Ni bebe.
Sikiza linalofuata tetemeko kutoka kwa Mobutu Sese Seko Kongo. Sio kila aliye switch ni rich, na sio kila demu mnayekutana beach ni bitch, na sio kila wakipreach wana teach, mnachanganya paka sielewi which is which. Labda ni witch doctor Unju ndio sababu iliyofanya washikaji waanze kujifunza hesabu. Me so hater man, I love you. No homo. Napanda juu man above you with no promo. Watoto wangu nyie, mi ni baba yenu. Mbona mnasimanga kama nakulaga kwenu? Huwa sina swaga zenu za kusazasaza menyu na mwaga pombe chini kwa kumbuka marehemu. Wamevamia kwetu kibwege, sasa wanalia Yesu ni bebe, Yesu ni kwere, Iseti ni dere, hata Slay Queen ukienda peku ni umeme kata Nesco, na unju ni matunda kama Chesco.
Ni bebe.
Sikiza linalofuata tetemeko kutoka kwa Mobutu Sese Seko Kongo Zaire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.